Hello my country people, this is Director J. Kama kawaida huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia, asanteni sana guys for your love and support. Mali mmetufikisha, hatuwezi sema kitu kingine ila kusema asante, na tunazidi kufurahia pamoja ndani ya nyumba leo. Leo nimekuwa tu na wageni tofauti tofauti, so leo niko na a very wonderful and beautiful people. Sijui nianze side gani, lakini Waswahili ama wazungu wanasemanga ladies first. Wacha nianze na our mom, our beautiful and wonderful mom. Sasa naendeleaje?
Fit sana. Naendelea vizuri.
You're glowing.
Naendelea tu kugrow.
Haukai kama umeachwa.
Itabidi nikubali kuachika, isipokuwa siwezi kubali.
Yeah.
Hii mzee wangu naye lazima nimuombee. Atarudi tu fahamu zake juu sio kupenda kwake.
Kweli.
Hata kama ameniacha, siwezi mwacha hivyo, juu nikimwachilia, huyo mahali anaelekea ni pabaya.
Ni kweli. Leo mmesema mnanitembelea. Nafikiri wewe ndio ulisema hivyo.
Mimi ndio nilikwambia. Mimi nilikupigia. Juu kuna 1 2 3 mzee alikuwa anataka kujua. Nikajaribu kumuelezea juu baba alikuwa amekasirika sana. Niyo pale tulipokuwa tukiongea kama cha.
Kabla hujaongea sana, acha pia nimsikie maneno yake mawili.
Okay, sasa.
Usiongee sana, tumweke nje na hajazungumza kitu chochote.
Haya.
Kweli, kweli.
Mzee, habari.
Yeah. Nzuri sana.
Nimefurahi sana kwako kunitembelea hapa.
Kweli.
Wewe kufika hapa na feel baraka kwa sababu wewe ni mzazi. Wewe na babangu hamna tofauti.
Kweli.
So heshima, nashukuru sana.
Asante.
Umesema kakofi kako sawa?
Kakofi kako sawa haka.
Aya. Karibu sana.
Asante. Nashukuru.
Asante sana. Wacha tuendelee sasa.
Sawa sawa.
Sasa baba alisikia hiyo maneno, mimi ndio niliweka hizi vitu kwa mtandao.
Yeah.
Mimi nikaelezea baba, nikamwambia hata mimi sikujua kai kitu itakuja kufika hapo. You see, wakati ile siku ya kwanza tulipatana na wewe pale tukitoka kazini tukienda chama.
Yeah.
Tulipatana naye, hakuna mtu alikuwa, mimi sikuwa najua kama tutapatana naye Albanus, na niko sure hakuwa anajua kama tutapatana.
Kweli.
Sasa baba akaambiwa na Albanus, mimi ndio nilikuita. Albanus anasema kile ile kitu anaambiwa na huyo bibi yake ndiye anasema. Sasa alitaka kujua hii, hata alikuwa anafikiri Albanus ndiye alikulete kwa hii mambo.
Oh, okay.
Naye kama chapati ndio utasikia aliambia baba, mimi ndio nimeleta hii mambo kwa mtandao, mara nyinyi ni mabaunza zangu. Sasa kama mzazi lazima angeshtuka jua kuniacha na tabia zingine.
Wacha tumsikie mwenyewe vile atasema. Mzee, nafikiri kidogo Mama Gift amesema mawili matatu kuhusu maybe kuna vitu viwili vitatu ulikuwa haujui venye zili happen, ndio kamuulizia yeye.
Yes. Kweli.
Maybe unaweza niuliza direct kama hii kitu kinanihusu, kwa sababu nafikiri ndio maana mmenitembelea.
Unajua ndugu yangu, hili jambo linahusu family.
Okay.
Familia yangu.
Okay.
Na ni lazima niwe na wasiwasi niweze kufuatilia kwa nini mambo yanazuka, yanafanyika bila mimi kujua. Aha, kwa sababu kijana wangu Albanus mambo yake ya kuoa si kuelezwa, huyu bibi wa pili, lakini huyu sababu ni muhimu sana kwangu. Nataka jua kwa nini ukorofi wao wawili wanauleta mpaka kwa family, sababu hii inahusiana na family yangu. Mambo yanaendaje kwa mtandao? Why do you people go to the press without my knowledge? Ningependa kujua haya mambo. Kwa hivyo sijui kama walikueleza, there is a father living ambaye angependa kujua ni mambo gani na ni kitu gani kinachofanyika kwa family. Kinachoharibika ni familia yangu, sawa? Sababu hii family ni family yangu. Haya ndiyo mambo.
Okay, mi nikijibu kwanza kiupande wangu, hii mambo ikoenda kwa mitandao, nafikiri anaweza kuelezea vile kulienda. Mama Gift, maybe uelezee mzee exactly vile kulienda. Sijui kama ulimuelezea vizuri.
Nilikuwa nimemguzia mguzia na ndio baba akaniambia anataka kuona huyu kijana.
Okay.
Akaambia huyu kijana anaitwa Director J. Na ni baba ni venye tu nilikuelezea. Tukawa tumetoka pale kwa kampuni, tukakutana na Director J. Sasa akatuambia usanitize watu wenye wanapendana. Akipata hakuna mmoja anadanganya bibi yake ama bwanake, Pale unajishindia 5,000 5,000 kila mmoja. Sasa venye aliangalia simu yangu kwa sanitize wakapata yangu mi sina maneno, iko sawa. Pale ndio tuliingia kwa simu ya mzee wangu Albanus. Tukapata message zenye alikuwa ameongea na huyu mke wake wa pili kama cha sasa. Na hapo ndio nilikuja kujua kumbe Albanus alikuwa na mke mwingine. Alikuwa na wanaongea mambo ya mtoto, akamwahidi mpaka kuna pesa tulikuwa tunangojea, akamwahidi hiyo pesa ikitoka na kupea 200,000.
Naomba niulize kitu. Kwa ajili ya pesa fulani, zawadi fulani mnayopewa, haijalishi maelfu mamilioni, lakini mliangalia upande wa familia yangu ikiingia kwenye mtandao, mimi nitakuwa mtu aina gani mimi? Kwa sababu kule kazini, mahali popote, watu wanaowajua na wanaofahamu kwamba nyinyi ni wa familia yangu, wajua watu wanasema, mzee, familia yako iko kwa gazeti kila siku, kwa sababu hizo pesa mnazosema mwapewa, no problem, but you don't do, hamwezi fanya deals na when things become like this. Haiwezi kuwa katika family nyinyi mme decide tu bila kuniconsult. There should be consultation ili muweze kujua kwamba mimi na mimi nasemaje kuhusu hilo jambo. Sio pesa tu, lakini ni kwa ajili ya mambo ya kwamba family inapoenda kwa gazeti inavuta mambo mengi, kila mtu anawajua. Ninapotembea naulizwa, kwa nini haya mambo ya family yako bwana kwa gazeti umeshinda na family? Gazeti na pesa, hayo ni mambo tofauti. Naona mimi ningeulizwa, aha, nikajua kuna mambo mnafanya, lakini msifanye mambo tu bila mimi kujua.
Ni kweli baba, hii kitu venye tulipatana ilikuwa tu kama mchezo, haikuwa kitu ikuwe serious hivyo. Na hata hiyo pesa si ati ni pesa mingi, 10,000 tulikuwa tupewe. Na hatukujua kama hii familia itafika hapa mahali imefika. Na chenye nasema huyu kijana hakufanya makosa, juu tulikuja tukagundua hata huku unajua kama Albanus ako na mke, na hapo ndio tulijulia. Sasa kama hatungepatana na huyu kijana hatungejua. Na mimi singefurahia hata mimi familia yangu iko kwa mitandao, mpaka nakimbia marafiki zangu siku hizi nikiwaona.
Aha, unaona sasa haya mambo yote yako kwenye gazeti. Je, unakiri kwamba yalikuwa makosa? Sababu lazima kwanza ujue ulikosea, ili siku nyingine inapokuwa ni mambo kupelewa kwa gazeti inaelezwa. Ningependa nyinyi niwe lazima muwe na control point, lazima kuwe na mtu ambaye ana control hii family, sababu mkianza kwenda hivi kila mtu anafanya mambo ambayo anaona ni mazuri kwake, kwangu haitafaa. Kwa hivyo kwa ajili ya jina ya family, anzisheni mambo ya magazeti katika familia zenu. Mimi sitauliza kitu, lakini inapokuja katika familia yangu kwamba watoto wangu, kwanza wewe kipenzi cha family, sisi ama mimi nimeona kwamba yule mke mwingine ambaye kijana wangu Albanus atakakuwa naye, sioni kama watakuwa. Alafu sasa nataka kupoteza wewe, wewe pia unaleta mambo kwa magazeti bila kuniuliza ulikosea au hukukosea.
Baba, nakubali makosa yangu, lakini pale tulipatana na huyu kijana hata Albanus angekubali tukue kwa mitandao, hata mimi singetaka, ningetaka pia ikuwe private.
Hapo sawa.
Lakini venye tulipatana na huyu kijana, na hiyo ni kazi anafanyanga, anaangalia mwenye, hata akichukua simu yako saa hii na achukue ya mam, tunaona ni kama ni mchezo na tulikuwa busy sana. Sasa tukudhani kama hii kitu itafika hapo baba. Sasa hapo sio mimi niliita huyu kijana na si Albanus alimuita. Tulipatana tu ile na akatuita tukamuuliza, na kwanza mimi nikamuuliza umejuaje kisi ni couples?
Naomba nikueleze kitu. Hii family haina marafiki tu. Hii family ina maadui. Na mara nyingine unapokuwa kwa mtandao watu hukumbuka makosa mliofanyiana ama mambo mengine ya kule nyuma yanaanza kuzuka. Kwa sababu nimeanza kuulizwa mambo yaliyopita, mambo ya mashamba ya kitambo, watu waliokuwa wamesahau vitu. Sasa wameanza kuniuliza kuhusu mambo yangu na family, ni kama ni family ambayo mngekuwa mnaimba nyimbo za Mungu kwenye mitandao nikisikia nasifiwa mimi ningesema asante. Lakini sasa Mambo ambayo mnaleta na yanayozuka yanayokuja kwenye mitandao ni mambo ambayo yanatuweka kwenye picha. Unajua kuweka mtu kwenye picha ni ule wakati ambapo unaonekana na kila mtu na kila mtu anataka kujua. Aha, unasalimiwa na watu wengine, hata wale walikuwa wakusalimii. Mumepeleka jina ya hii family beyond repair, kwa sababu it is irreparable. Tutarudisha aje ule uhusiano wangu niwe mimi nikionekana hakuna mtu ananiona? Saa zingine mimi hupenda kupita watu nikiwasalimia na nitaka kuwasalimia na wasalimia, lakini sasa imekuwa wao ndio wanaanza, sababu wananijua kwa mitandao. Ili jambo limeinua hata wale maasidi, maadui wangu. Ningependa uone impact ya hilo jambo mlilofanya nyinyi. Si jambo zuri. Naelewa kwamba mtafanya makosa, sababu familia yangu lazima si ya malaika peke yake. Aha, watoto watakosea, itabidi na mimi niangalie. Lakini hata nikiliangalia nikiwasamehe, naomba hivi lisijirudie tena jambo la kwenda mitandaoni, kwa sababu ni muhimu mimi kuwa private. I don't want to be public.
Kweli baba.
No mbelewa.
Nikukuelewa daddy.
Mbelewa na hesabu.
Kindu ta kyu daddy kikasyokea ingi. Na nicho kitumi nakwete baba mwanake onake akuelesye kindu kina wia ula uthukumaa.
Yeah.
Nundu daddy ndienda ukuthatia nye nundu nenda nuthatitwe maundu maingi na ndiakuthatia.
Aha. Good. Yue kwa ndabie. Bro. Impact ya my family in the press. What do you think? Don't you see the impact? Whether positive or negative? I should. Ni nafaa ina ile tokodwa. Tu.
Niw'o daddy.
No ndibena impact.
Niw'o.
Negative kana positive kuhusu family. Nondo mondo asu on the methiuka as long as I'm alive. Kile ando la tuko na biashara. Mena mathina nakwa. Na angi nimeungathia undu ndakwenda ukathiwa kana ukathia family. Itegemeai kila andu monie kindu positive about the family ama wao waliona kitu negative.
Kila mundu undu ukwosa.
If there is anything negative, aha, people come out because they see it in the press. Asitimo maundu ala ndendete yuko utu yasia hii nyendia kwekea. Albanus ningwendwa mwana. Kwa mbele sie impact ya maundu ame katika press meno sio.
Okay, kidogo kidogo nitakuomba kwa sababu nasikia nyinyi kwa kiukweli mnaongea Kiswahili sanifu ama Kiswahili kizuri, msi aim pale.
Aha.
Najua nyinyi ni familia, siwezi waruhusu, siwezi wazuia mkiongea mother tongue, ila tu nitawaomba kidogo tuongee kwa Kiswahili.
Aha. Good.
Yes, impact, unasema impact.
Yes.
One thing na whatever I'm doing, my job, I know inakuanga na negative impact sana, more especially kwa families.
Aha. Sina.
Unaona? But at the same time, positivity inaingililia hapa wakati you come to realize hidden agendas zenye zimekuwa zikihappen kwa hiyo familia yako. For example, wewe na your wife, you have a very wonderful wife who reasons.
Aha.
You see?
Good.
The way you respect her, hata vile ulionyesha pale the other day kwa Mama Gift.
Aha. Kweli.
Ulisema wakikuangusha ni kuachia mama, kumwacha mama stress, kumaanisha kuna ile heshima unampatia. Now it happen upate yule mke wako kuna agenda zingine anafanyanga zenye haujui. Wakati utakuja kujua mwenye atafanya ujue, itakuwa amekusaidia ama itakuwa amekuharibia. Swali tu.
Ni vizuri nijue.
Ni vizuri ujue.
Aha.
So hapo ndo positivity zetu zinaingililia, kwa sababu yes, tunawaanika kwa mitandao, kwa sababu that is my job, lazima nianike that camera ndio chakula yangu.
Aha.
Unaelewa? Bila ku upload I won't get anything. But wakati nimeupload imekuwa negative kwako kwa sababu unaonekana na wale watu huku unataka wakuonekane. Yaani nimeanika shida zako. At the same time nimetatua shida fulani. Yaani nimesaidia mahali fulani ambapo nimetoa ukweli fulani ulikuwa umefichwa.
Katika press inaonekana kama hii ni royal family sababu iko kwa press every time. Aha. Katika njia fulani impact yake Inanifanya mimi kuwa famous. Aha. Sijui kama unaweza elewa kwamba watu wengine wameanza kuniheshimu heshima ambayo sio yangu. Mimi hupenda kuwa simple na private. Lakini kwa sababu ilishakuja, itabidi nijue kuhandle mambo makubwa yanayokuja, sababu haya ni mambo makubwa yanayokuja.
Yeah.
Sababu kama tutakaa kwa press, tukionekana na picha hivi, kama litaleta mambo mazuri kwa nyumba yangu, nitafurahi. Lakini ndugu yangu ni hivi, niulizwe consultation alipokuambia kwamba utoe hili jambo, au kuona pengine anafaa kuconsult. Ni kama vile unapoenda na mtu mgonjwa hospitali, akifanyiwa operation apelekwe theater, hapelekwi hivi. Daktari anakuuliza tunampeleka theater huyu. Kwa hivyo tunapomfanyia operation una sign form ya kusema kwamba wewe pia umekubaliana na sisi. Kwa hivyo ningeulizwa kama nakubaliana na hayo maoni yenu, na sitaki kurudia kule ambako labda nili Aha.
Oh. Wacha nikujibu hapo, maana ulikuwa umeuliza mama hivyo.
Ndivyo.
Hii kazi yangu, hata wao wenyewe siwaambiangi kabla niwafanyie chenye wanawafanyia.
Okay.
Okay, ni kitu random. Tunakutana na mtu tu hivyo kwa barabara, pap, unaona? Namwambia, niko na 5000 hapa. What do you think? Do you trust your wife? Do you trust your husband? Wakisema yes. Unaona? Hapo mi najua nimepata content. Nimekwambia mi nategemea YouTube. So nimepata content at the same time nimewajenga kama wako loyal na I give them the money.
Aha.
You see? Because of wasting the time. Na nimepatana na kadhaa ambao ni loyal na wanatoka hapo wakifurahia.
Naiona biashara hapa kwamba nyinyi mwafanya biashara. Biashara ni nzuri sababu mwatafuta pesa.
Kweli.
Lakini jamani, angalieni mimi kwamba hili jambo linapokuja, linapoingia kwenye press, alini affect tu mimi, linamu affect pamoja na bibi yangu, sababu itabidi nimueleze bibi yangu kuwa kwa gazeti ni heshima labda, aha, linatuinua sisi katika vile family inavyoonekana. Lakini pia lina upande mwingine ule ambapo tumekaa tumejificha privately, lakini sasa ghafla tushazuka, tumeonekana na kila mtu. Sawa? Hili jambo ni jambo nzuri kwenu, lakini kwangu mimi lina faida gani? Ama vipi? Pia mimi nalipwa ili nikubali family endelee? Sababu hata tukisema tu cancel, kile ambacho kimetoka tayari kimeonekana, huwezi kitoa kwenye fikra za watu, kwenye macho ya watu, already kimeenda. Kwa hivyo hapa sibembelezi, inaonekana hivyo sababu tayari kishaenda, kishaonekana. Ni kama like ni kwa bit late kuulizia hivi, lakini nyinyi naona ni watoto tu, hamjajua mambo mengi. Itabidi mimi hayo nayatoa. Mungu wangu ni Mungu wa uwezo, na najua hivi kama kuna impact negative, Mungu ataileta positive kwetu. Nashukuru.
Amen.
Hivyo tu, wacha tu niseme hivyo. Lakini pia siwezi kusema nitakaa nikose kutoa warning ya next time. Mambo ambayo mnayofanya jamani, niulizeni. Niulize baba, kuna jambo fulani natakafanya. Mimi nikiona umeinsist na linakuletea biashara, naweza kuangalia upande wangu niseme aje, hata kama jina la family litaguzwa kidogo, lakini yule ana mahitaji ya fedha, nitaacha. Ndio sababu unasikia nasema nataka kumwona Albanus nijue haya mambo yako namna gani. Ako wapi huyo?
Albanus sasa sijui ako wapi. Na sasa siwezi mpigia simu yangu, nikimpigia obvious yule bibi yake atachukua. Na napopiga simu huyo mwanamke anachukua, ananiongelesha vibaya, ananiharibia mood kabisa baba.
Aha, umesema jambo kubwa. Aje, mimi nikitaka kumwona Albanus hapa, inamaanisha atakuja na yule bibi yake, sababu ile siku nyingine tulimuita akakuja kuvuruga. Alivuruga sababu maneno ambayo tungesuluhisha hatukusuluhisha, hatukupata suluhu pale. Je, ukimuita wewe unaonaje kwa maoni yako?
Mimi naona ni vizuri Tutumie wewe ukimuita pia yule mwanamke aone na ndiye anamcontrol, itabidi amfuate.
Unaona?
Sasa atumia simu ya Director J kumpigia na umuonye, umwambie asijaribu kuja na huyo mwanamke.
Naona hivi, sababu wewe pia ni bibi yake. Anapokuwa private na yule bibi yake kule, anafaa kuwa private na wewe. Kumaanisha anafaa kuwa peke yake unapomuita wewe, kwa sababu wewe ni bibi yake, una mambo private. Yule mwanamke kama ana akili nzuri kweli hawezi zuia, sababu yeye ana privacy yake na yeye ana wakati wake, na wewe unahitaji wakati wako na bwanako.
Dadi, huyo mwanamke hata tukikaa hivi asikie naongea na bwanake, hawezi kubaliana na kwa bwanake hata huyo bwanangu.
Aha.
Uliona juzi wakati Albanus nilimwambia ndiye ajichukulie kitambaa, unasikia aliniambia huyu hata ingie huko, nataka ingie huko, hawezi rudi hapo kwako. Sasa unaona huyu mwanamke hawezi furahi nikiona akisikia. Na Albanus mahali ametuniwa amefika, nikimwambia chochote lazima ataambia mke wake.
Kwa hivyo inafaa tumpigie simu ya
Na ya director J.
Lakini niulize, sawa, simu yangu tunaweza mpigia nayo, sijakataa.
Uliza.
Lakini baba, kama wewe baba kwa ile boma, sinafikiri wewe ndio uko na, kama unataka huyo kijana unataka kuja hapa.
Kijana nataka aje, na haijalishi kama itafika mahali nimpigie nimwambie akuje peke yake. Atakavyokuja nikimwona ako na huyo bibi siongei kitu. Hakutakuwa na mambo mengine. Lakini nataka kumuona kama nikimwambia aje peke yake, kama yule kijana wangu anaweza kuja. Kijana wangu yule.
Sasa baba, nataka uelewe hivi, Baba Gift ana ubaya.
Aha.
Na huyo mwanamke akiona ni simu yako, aone tu ni dada, atajua umemuita, atakuja.
Kweli?
Lakini juu ya ile asikizani na huyu, akipigiwa na simu ya Director J, hata ataka kujua amemwambia nini.
Haya. Nipigie simu niongee naye.
Pigiwa simu, ongea naye.
Aha.
Mwambie akuje.
Tafadhali mpigie simu, ni unipe mimi niongee naye. Itakuwa muhimu sana.
Kaa tu kaa.
Sasa kaa baba, utumie simu.
Uko sawa, uko sawa.
Usitumie yako baba.
Uko sawa.
Sasa dadi, nimefurahia.
Aha.
Nilikuwa nataka ujue kwamba hii kitu sio mimi nilileta, wala sitetei mume wangu, lakini lazima niseme ukweli juu ule ni mume wangu.
Sawa.
Na hata aende wapi atabaki kuwa mume wangu.
Ni kweli.
Siwezi kuambia ndiye aliitana kwa mitandao na sio mimi niliitana.
Na wewe pia hawezi kaa kwa family. Mimi sija kuoa. Mimi ni babako. Na wewe uko hapa kwa ajili ya jina ya ule mtoto wangu.
Yeah.
Wewe ni mmoja katika family kupitia kwake.
Kupitia kwa Albanus.
Ipo sawa, nakubali.
Kweli baba. Sasa na mimi nitafurahia sana wakati nitaona Albanus amerudi kwa boma. Tumeishi kama kitambo.
Aha. Nikuulize. Una furaha ukiwa katika hii family?
Mimi nafurahiaga sana, najivunia sana.
Unajivunia kuwa katika? Aha.
Yu baba, hata ingekuwa ni familia nyingine, mimi ningekuwa nishaacha hii maneno na nimejiondoa, nimeenda zangu. Lakini kwa ile upendo mlinionyesha baba, pale mkinitolea mahari ulisema mimi ni mtoto wako.
Ni kweli?
Na utanilinganisha, utanichukua kama msichana wako.
Kweli.
Na hujai toka nje hiyo maneno
Kwako kulikuwa na hekima, tulifuata zile njia ambazo zafaa kufuatwa kitamaduni.
kabisa.
Sababu mimi niliitwa, nikaelezwa, kijana kanieleza anakuoa. Kwa hivyo nilishiriki, mamako alishiriki, watu wenu, mama yako, baba yako, I mean babako mamako ni rafiki zangu, tulionana. Sawa, na wanajua msichana wao ako wapi. Wanajua ako wapi. Wajua yule mwingine shida yake ilikuwa ni kwamba yeye wale wazazi wa kule walipoona watu wakija hapa hawataona wale watu waliona kule. Kwa hivyo itakuwa ni maswali ya kwamba wewe ulikuja kule na nikiulizwa swali uliuliza swali fulani mimi sikuwa. Itakuwa ni ajabu kama wale wazee wana hekima. Itakuwa ni ngumu pia wao kukubali kwamba utakuwa na maswali.
Ni kweli. Ni kweli baba. Kweli.
Vijana wanafanya mambo bila kutuambia bwana, ndio sababu mambo yanaleta shida.
Sasa je, itasaidia ni maombi sana baba.
Yeah. Maombi.
Ni maombi itatusaidia hapa.
Nashukuru.
Sasa
Nashukuru. Aha.
Albanus ni baba watoto wangu na mimi watoto wanashinda
Ndio hii.
Aha.
Ndio Albanus.
Babako hapa kuja kwa ofisi ya pale mahali mlipeleka mambo kwa director, na anaitwa director.
Director J.
Sasa Ningependa uje.
Na nini humo?
Nasemaje? Ningependa uje, naelewa vizuri. Sikiza masharti yangu. Uje.
Nipatie kama dakika 20 hivi baba nakuja.
Aha, ukija, nataka ukija uje peke yako.
Dakika 20 saa hii. Sana kama hapo saa hii baba.
Haya bwana, uje peke yako, usije na bibi yako bwana, kwa ajili ya hatutaki kuvurugwa tena sisi.
Oh my God.
Sawa. Nishamwambia.
Ashasema baba nakuja.
Haya. Acha tuone anakuja na nani. Hilo ndio jambo muhimu.
Mm.
Sababu itafika mahali yule kijana mimi kama ataenda hivyo nikimwambia jambo afanyi, atatafuta baba.
Mm. Baba usiharakishe kunawa mikono.
Unajua baba ni nini? Baba ni yule aliyezaa watoto.
Mm.
Aha.
Ni kweli.
Naye mtoto ni yule aliyezaliwa.
Mm.
Kwa hivyo kama mtoto aliyezaliwa hawezi heshimu yule aliyemzaa aliyemleta duniani.
Ni kweli baba, lakini ukiangalia Albanus hajai kukosea heshima.
Kweli?
Na before nikuje kwa hiyo boma, hakuna msichana mwingine alikuwa ashaileta kwa hiyo boma. Na hajai tuonyeshe hizi tabia mbaya.
Kweli?
Sasa tunafaa kujua kuna kitu ina control Albanus, sio hayuko peke yake.
Aha. Kweli?
Hauwezi jua mwanamke amemfanyia nini, amempeleka nini, ama labda kuna siri anaweka, anaambiwa na huyu mwanamke ukinikataa na hii siri nitasema.
Kama amerogwa.
Sasa huwezi jua. Sasa lazima tumuombe. Na pia kama mi ni mke wake ndio niko na hasira bwanangu amechukuliwa, lakini siwezi mwachilie hivyo.
Acha niwaambie kitu.
Mm.
Story kidogo tu tukingoja huyo kijana wangu afike hapa.
Mm.
Wakati wote mkiwa na watoto, sababu naongea hivi kwa ajili ya wajukuu wangu. Ukisikiza wewe pia ukiwa na family yako baadaye. Watoto wako wakiwa mang'aa, wakienda njia zile ambazo upendi.
Mm.
Hata ukimchapa na umchape tena, akitoka kwako, environment inayomzunguka kule shule anaosomea, watu wanakaa nao watamuinfluence.
Mm.
Kwa hivyo sababu ukai naye kila dakika, muombe tu. Mimi huomba watoto wangu Mungu awaweke vizuri, wakae vizuri.
Mm.
Hiyo ndio hoja yangu.
Kweli baba. Mm.
Mwanielewa?
Mm.
Kwa hivyo pia nyinyi angalieni upande huo wa watoto wenu, muombee Mungu ili aguze mioyo yao waweze kubadilika.
Mm. Kweli.
Sawa?
Mm.
Sababu moyo ya mtu Mungu ndiye anaweza kuingia akamgeuza.
Kweli.
Akipata mambo mazuri akubali mambo mazuri, akipata na mambo mabaya akatae.
Kweli. Mm.
Sitakuwa mimi kumwambia, lakini Mungu atakuwa naye kila wakati.
Kweli baba.
Wewe pia wajukuu wako watakuwa na Mungu kila wakati. Kwa hivyo popote walipo waombee Mungu.
Yes. Mm.
Mwambie Mungu, bwana, hawa watoto wangu bwana sijui wako wapi, wanavuka barabara wapi, wanakosewa na nani, wanakasirika namna gani, wameibiwa na nani, mambo mengi yanawapata njiani. Sasa mimi sijui. Lakini naombaje, in every decision that they make, Mungu aonyeshe waende positive.
Mm.
Yeah? Sababu hata ikifika wakati waniogopi mimi, watamwogopa Mungu.
Kweli.
Hata kama wawe Mombasa, wawe Amerikani, wa popote watakapokuwa.
Mm.
Wawe Qatar, I don't care. Lakini Mungu akiwa nao, nitafurahi. Kwa hivyo huyu kijana wangu Albanus nampenda, ni kijana wangu yule. Sasa ningependa tu anitii. Na mimi naomba Mungu amweke kwenye moyo wake anitii mimi.
Hiyo ndio maombi yetu baba.
Ninataka kuwa na family iliyosimama vizuri.
Kweli.
Family ambayo naweza jivunia mimi.
Kweli.
Kweli?
Kabisa baba.
Hapo upo.
Kweli.
Unanipata vizuri?
Nakupata dadi.
Hayo ndio mambo mimi nataka. Sasa kama vile kwa tumepanga, ni wewe ukiwa hapa, Albanus awe, Albanus asiwe, uko na baba yako. Wewe ni mtoto yangu, badala ya ninapokuona namuona Albanus. Hakuna chochote kitakachokusumbua hapa.
Nise dadi.
Shamba mnayo.
Mm. Nise.
Kila kitu kiko. Wewe unasaidia hapa nyumbani, mimi ninapoenda mnabaki hapa na mamako, mnapiga stori zenu, mnajiweka kwenye raha. Jaribuni kujipa raha. Raha hautapatiwa na mtu. Raha wajipa mwenyewe.
Kweli. Mm.
Aha. Kwa hivyo elewa bana, na wasikia?
Mm.
Tulia nyumbani. Tulia nyumbani na raha zako.
Sawa baba.
Hayo mambo yenu ya vile mambo yamefika kwa mtandao nimesikia kutoka kwako. Ningependa pia kutoa warning Ndio sababu nasikia namuita yule. Usije ukaenda kumwambia dadi alisema ama baba alisema akakwambia ah, mbona hakuniambia mimi? Sikuenda kuoa ama kwenda kutafuta, unakata shamba fulani unaanza kulima, ama pengine unafanya mambo yako yanayohusu family bila mimi kujua. Ni muhimu tu unieleze. Nikielewa nitakupa mawaidha. Na mimi sitakuwa na wasiwasi. Tawaruhusu muwe na furaha zenu, raha zenu, lakini one, mazee lazima mniheshimu. Lazima mjue mimi nipo. Hivyo tu. Mjue hivyo kwamba nipo.
Mimi nikiongea nitasema shukran sana kwa baba na mtoto ambao vile mnazungumza mazungumzo safi.
Sawa?
Nashukuru sana. Ila ningeomba nikate ile kwanza, tumsubiri tu kwa sababu sijui take how long.
Yabidi tumsubiri. Yabidi tumsubiri. Kwanza mimi naweza ongezwa kahawa hapa tukingoja huyo kijana.
Sawa sawa.
Akija
Bella, harakisha kahawa.
ongeza kahawa tamu, kijana akija na kahawa tamu kila siku
Ni Bella huyo.